Naitwa Mwalimu Ernest Hinju, afisa elimu mkoa huu wa Mbeya. Leo nimekuja kufunga mafunzo haya kuwajengea uwezo wanataaluma, yani wahadhiri wa hapa Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji, ambapo ni kujengewa uwezo wa kuwawezesha wahitimu wao kuendana na soko la ajira lilopo, na hii ni kwa mujibu wa NACTVET kupitia ule mtaala Competency Based Curriculum na yani CBET. Kwa hiyo swala hili kama tulivyokuwa tumeongea kwamba huu ni mfano wa kuigwa. Tunaelekeza na nimeelekeza kwa vyuo vyote vya aina hii vya kati, vyuo vikuu wahakikishe nao hivyo kwamba wanaandaa mafunzo yao, natafuta mapungufu training needs. Wakishajua kwamba mahitaji ya kitu gani kinakosekana, basi wataarifu wataalam ili wawezeshwe. Wakishajua hawa wahadhiri, basi ni wazi kwamba wanachuo itawafikia, hatimaye jamii na nchi nzima wataweza kuwasababisha wahitimu wajumuike kwenye uchumi na shughuli za kiuchumi na maendeleo ya Tanzania kwenda juu zaidi. Ndio kama nilivyokuwa nimesema kwamba leo pia ijulikane kwamba ni miaka 2 ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie kushika kijiti hiki, na nimesema wakati wa hotuba kwamba yeye ametoa tamko na maelekezo kwamba tuangalie sera ya elimu, mitaala yetu ya elimu ili iwawezeshe wahitimu waweze kwenda sawa na soko la ajira. Ndio haya leo yanafanyika. Kwa hiyo shime kila chuo, kila taasisi, lakini wananchi wote tujumuike, tuwe maoni yetu, tuko mwishoni ili tukubalishe sera, lakini mtaala ya elimu, lakini pia vyuo na shule zote zihakikishe kwamba hatimaye wahitimu wanaweza kwenda sawa na soko la ajira ili maendeleo yaendelee kwa kasi nchini.
Naitwa Profesa Tuli Kasimoto, ni naibu makamu mkuu wa chuo taaluma na kwa sasa ni kaimu makamu mkuu wa chuo. Ni kuwa tumekuwa na washa hii kuanzia tarehe 13 mpaka 17 kwa ajili ya kuwanoa wahadhiri na walimu wote wanaofundisha hapa TEKU ili waweze kufundisha mitaala kwa mtindo wa CBET, yani kwa mtindo wa wanafunzi kufanya zaidi kuliko mwalimu anatoa maelezo yote mwenyewe. Na kwa jinsi hiyo tunategemea kuwa pale wanafunzi wanapofundishwa kwa wao kushiriki kikamilifu katika mafunzo yatawasaidia sana katika kuelewa masomo na kuelewa fani zao ambazo wanafanya. Na tumekuwa na mafunzo haya kwa kukusanyisha walimu wote katika fani zote ili kila fani walimu waweze kufundisha kulingana na kuwajengea uwezo wanafunzi wa kuweza kufanya wenyewe badala ya mwalimu kufanya. Kabla ya kufanya mafunzo haya, walimu walikuwa wanafundisha, na hasa walimu wale ambao wanafundisha shahada walikuwa wanatumia zaidi mihadhara. Anakwenda pale anafundisha kwa kutumia mhadhara, na kwa jinsi hiyo mwanafunzi yeye anakuwa ni msikilizaji badala ya mwanafunzi kuwa wa kujifunza na kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo mafunzo haya yamewawezesha walimu sasa kuweza kumudu kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo badala ya kutumia mihadhara zaidi. Tutarajie TEKU ambayo itatoa wanafunzi ambao watakuwa na utaalamu utakaowawezesha hata kuingia kwenye soko la ajira, na wanafunzi ambao wataweza kumudu kazi zao vizuri zaidi, kwa sababu ndio watakuwa wamefundishwa na walimu ambao wamebobea sasa.
Mimi naitwa Mchungaji Mary Kategile, ni mratibu wa elimu anuai katika Chuo Kikuu Teofilo Kisanji. Teofilo Kisanji ni chuo ambacho kilianza mwaka 2006 na kilifika mahali fulani katika miaka 2015 16 tulikuwa katika ngazi ya juu sana. Hapo katikati tulikuwa tumeyumba kutokana na mambo mbalimbali, na hivyo kwa hali hiyo udahili ukawa umeshuka sana, lakini mpaka sasa tumejipanga. Tumejipanga kwa sababu idadi ya udahili wa wanafunzi imekuwa ikiongezeka kila itwapo leo, na kwa mwaka huu 2023 24 tumejipanga kupata wanafunzi 3,000.
Na kwa sababu sasa hivi tumeongeza, tumeboresha miundombinu, tumerecruit walimu wengi wa kutosha wenye sifa, lakini pia tumeongeza program nyingi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanafunzi mbalimbali kutoka nchi nzima ya Tanzania waje TEKU, kwa sababu TEKU sasa tuko tayari kurudi nafasi yetu. Katika uhusiano huo na Chuo Kikuu cha Malawi tunaendelea vizuri, na katika kubadilishana uzoefu kutakuwa na tunaita exchange program, ambako walimu kutoka TEKU watakwenda kufundisha Malawi na Malawi watakuja kufundisha hapa kwa muda. Kwa hiyo mahusiano haya pia yamesababisha kwamba tunapata wanafunzi kutoka Malawi pia. Katika kozi ambazo tumeziongeza mpaka sasa kwa kozi zile za cheti na degree na diploma, tumeongeza kozi za afya, yani kozi ya ufamasia na kozi ya udaktari, lakini kwa ngazi ya diploma. Lakini kwa ngazi ya degree tumeongeza kozi ya elimu ya jamii, halafu tumeongeza kozi ya hesabu, lakini tumeongeza kozi ya mazingira, na vile vile tumeongeza michepuko katika kozi ya ualimu. Kwa hiyo mwalimu atakayekuja sasa kusoma atasoma juu ya kufundisha masomo ya hesabu, masomo ya historia, masomo ya jiografia, masomo ya sayansi, na katika sayansi pia kutakuwa na sayansi ya mazingira, lakini vile vile kutakuwa na sayansi ya kompyuta kwa level ya degree.
Naitwa Mr. Bonaventure kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo Stadi, NACTVET, Dar es Salaam. Hapa sisi ni wawezeshaji, tulikuja kutoa mafunzo kwa walimu wa chuo hiki cha Teofilo Kisanji hapa Mbeya, na lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha wakufunzi wa chuo hiki kufundisha na kutafsiri mitaala ya competence based, yani mitaala inayowajengea wanafunzi umahiri katika utendaji wa kazi zao, lakini pia wapate umahiri wa kukabiliana na soko la ajira. Kwa hivi mafunzo haya kwa ujumla wake ni kuwawezesha wakufunzi wa vyuo mbalimbali ambavyo vimesimamiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo Stadi NACTVET, kwa vyuo vyote nchini, lakini kwa sasa tulikuwa hapa Teofilo Kisanji, na makusudio yake wakufunzi hawa waweze kutafsiri mitaala ya CBET, lakini vile vile waweze kuwapima wanafunzi au kuwafanyia assessment wa yale wanayowafundisha kwa kuzingatia miongozo ya serikali, lakini pia kwa kuzingatia umahiri ambao unahitajika kwenye soko la ajira, kwa sababu tunaamini kwamba wanafunzi hao wakijengwa kwenye mifumo hii ya competence based wanaweza kwenda kufanya vizuri kazi zao kwenye soko la ajira. Kwa hiyo ili waweze kwenda kufanya kazi vizuri, basi tuanze na walimu wao ili waweze kujua namna ya kuwatengeneza hao wanafunzi, na mwisho wa siku walimu hao wakijua kuwafundisha vizuri kwa kufuata mifumo ya competence, wakijua kutafsiri mitaala ya competence based, lakini pia wakijua kufanya assessment, yani kuwapima wanafunzi kwa kuzingatia mifumo ya competence based, tunategemea kupata wanafunzi walio bora sana na watendaji wazuri ambao wanakwenda kuchangia maendeleo katika taifa letu huko kwenye soko la ajira.
Jina naitwa Maria Kingililwe, ni mwalimu mhadhiri wa masomo ya Community Development and Social Work. Kwa kweli kulingana na mafunzo haya nimepata kitu kikubwa sana, kwamba sasa naweza kutafsiri mitaala, ninaweza kuandaa mitihani, yani kuwapima wanafunzi kwa kiwango kile kinachotakiwa, kwamba kupitia ujifunzaji ambao wanaupata ambao utakwenda kuwasaidia kuweza kujitegemea wakati mwingine, sio lazima wasubiri ajira, kwamba wanafunzi sasa wataweza kupata kile ambacho kitakwenda kuwasaidia kwenye maisha yao ya kila siku au kujiajiri wao binafsi pasipo kutegemea ajira labda kutoka serikalini au kutoka kwa mashirika binafsi.
Kwa majina anaitwa Daktari Mkumbo Mitula na ni kaimu amidi, yani kaimu amidi katika kitivo cha elimu katika Teofilo Kisanji. Mafunzo haya ambayo yamekuja sasa yamekuja kwa wakati, kwa sababu Tunajiandaa sasa kupokea wanafunzi wengi. Kwa mtazamo wa jumla sasa hivi chuo chetu tunataraji kupokea wanafunzi mwaka wa kwanza katika awamu nyingine inayokuja kama 3,000 hivi. Sasa wanafunzi kama wale lazima tuwaandae wanataaluma, maanake tumepata wanataaluma wengi na tumeajiri wanataaluma wengi. Lazima wale wanataaluma wajengwe sasa katika ile misingi ya kuandaa wanafunzi katika vile viwango ambavyo serikali inataka. Serikali sasa hivi imekuwa ikijizamisha, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikijizamisha, ikijikita kuhakikisha kwamba product au wanafunzi wanaotoka katika vyuo vyetu lazima wao wanafunzi wanaweza kuajirika, kwa maana ya kuajirika na kujiajiri wao wenyewe. Kwa hiyo sisi kama Teofilo Kisanji kupitia kozi hizi tumezidi kuimarisha mafunzo kwa vitendo, wanasema elimu ujuzi, ili tuweze kuwasaidia watu. Kwa mfano, tumeingiza kitu kinaitwa katika kozi yetu tumeingiza kitu kina mafunzo ya entrepreneurship, mafunzo ya ujasiriamali. Lengo lake ni kuweza kuandaa watu hawa waweze kutoka na elimu ya ziada zaidi ya elimu ile ambayo tunawapa ya msingi. Lakini kuna cross cutting issues ambazo zimekuwa zikiendelea kujitokeza katika dunia sasa. Kwa mfano, sasa hivi kuna issue moja ambayo inaendelea dunia nzima, habari za ndoa za jinsia moja. Vyote hivi tumeviingiza katika mitaala yetu, kwa maana ya kwamba kuwafundisha wanafunzi wetu ili kuwasaidia wawe wajue hali halisi inayoendelea, kwa sababu tunafundisha pia walimu wa shule za msingi na wa shule za sekondari. Kwa lazima tuwasaidie wanafunzi wetu waweze kuelewa haya na kuweza kuwasaidia wanafunzi huko wanakokwenda kuwafundisha katika mashule ili waweze kuwa competent, wanasema wawe wanaweza kuwa na ushindani, na pia kuwasaidia waweze kuajirika kama nilivyosema mwanzoni. Asante.